Yaani leo bwana Konda kanizingua sana ujue kwenye gari. Nimempa kabisa hela, chenchi hajanirudishia. Konda nataka nishuke tu kwenye gari, anambia hivi chenchi nishakurudishia. Nimempa 10,000 ujue.
We.
Unajua sasa hivi usawa sasa hivi 10,000 hii ni kubwa sana. Sasa kazingua bwana, nikamwambia a baba, hapa mtu ashuki mpaka unipe langu. Hii akanishika shati bwana. Akanichukulia mimi mwepesi mwepesi. Ah, mimi nikasema hai bora tu ulianzisha mwenyewe. Nikapiga vichwa. Ki, ki, ki. Dereva sasa anataka kuja bwana, akalisimamisha gari anataka kuingia.
We.
Nikamwambia wewe ugomvi kuhusu. Wewe ni dereva kabisa. Kaa huko huko mbele. Umeelewa? Abiria atakuingia. Nikamwambia niacheni ugomvi wangu mimi na Konda. Kwa ajili hela nilimpa Konda. Nyenye nikamwambia hakuna mtu anaingia. Nilipiga, yani nilipiga kweli kweli yani. Alo. Nakuja, niko hapa hospitalini nasubiria dawa tu. Dakika 5 tu nitakuwa nishafika hapo jamani. Aya, nakuja sasa hivi. Aya. Niliishi wapi vile?
Uliishia farasi ulikuwa unamkimbiza, yeye akaanguka chini na ukaanguka chini.
Ehe. Yaani wewe serious kupita. Bwana yule farasi nilikimbiza.
We wewe.
Akila kushoto mimi nipo naye. Kulia nipo naye. Akinyosha mimi niko hapa. Hapa naishike mkia naongeza speed mimi nipo hivyo.
Ah.
Ah.
Watushushe
Tuache.
Sasa unazama sia yule farasi.
babu.
Ah.
Ah, farasi katokea wapi?
Eh.
Sisi hapa tuko uko tuelezea stori nyingine tofauti na hizo.
Huyo farasi katokea wapi?
Kwani story gani?
Afu hichi kiongo hichi kumbe.
Kwani story gani kwa naelezea?
Nyo, wewe ulikuwa unahadisia mambo ya konda, sijui mmegombana kuhusu swala la chenji. Ovyo.
Ukampiga ukambwaga chini.
Ana issue bana.
Ama kweli leo. Sijui nimeamkia wapi leo. Ya leo kali.